Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis amewaruhusu mapadri kuwabariki wapenzi wa jinsia moja, hiyo yakiwa ni maendeleo makubwa kwa watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja na mahusiano mengine ya kijinsia wanaofahamika kama LGBTQ katika Kanisa Katoliki la Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Pende kukukaribisha mpendwa mtazamaji wa channel ya God's Final Warning. Karibu tena katika tafakari fupi ya jioni hii ya leo, ambapo tutaenda kuangazia baadhi ya dalili za matukio ya siku za mwisho. Mpendwa, hakika tunaishi katika siku za mwisho. Wale ambao bado hawataki kukubali jambo hili, hakika watajikuta wameshachelewa na mlango utakuwa umefungwa. Hebu tuangalie maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa akizungumzia dalili za nyakati za siku za mwisho. Alisema maneno haya katika kitabu cha Luka 17. Bwana wetu Yesu Kristo alisema maneno haya katika fungu lake la 25. Biblia inasema, lakini kwanza hana budi kupata mateso mengi na kukataliwa na kizazi hiki. Hapa alikuwa akiwaelekeza wanafunzi wake ya kwamba mwana wa Adamu atateswa, atakufa na kuzikwa, naam ndipo atafufuka siku ya tatu. Lakini katika fungu lake lile la 26 Biblia inasema kwamba na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Akasema fungu la 30, hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu. Biblia inasema kwamba kuja kwa Yesu mara ya pili, dalili zitakazotangulia, dunia itakuwa katika ile hali ambayo wanadamu walikuwa katika kipindi cha Lutu, lakini ametaja pia katika kipindi cha Nuhu. Mpendwa, katika kipindi cha Nuhu Biblia inatuambia maneno haya, watu walikuwa wa namna ya kutisha sana. Katika Mwanzo sura ya 6, kipindi cha Nuhu kilikuwa ni cha hatari sana. Katika Mwanzo sura ya 6 mstari wake wa 6 anasema, Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana naghairi ya kwamba nimewafanya. Katika fungu la 9 anasema, katika fungu lile la 5, Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Mpendwa, katika siku za Nuhu wanadamu wakafikia kiwango ambacho kila ambacho alikuwa anakiwaza kilikuwa ni kiovu. Nuhu alipata neema ya kuhesabiwa kuwa mwenye haki, naye si kwamba alikuwa ni mwema sana, lakini ni kwa sababu hata kama alikuwa anatenda dhambi, lakini bado aliendelea kushikilia agano la Mungu la ahadi ambayo alitoa kwa Adamu kwamba mwanakondoo wa Mungu atachinjwa kwa ajili ya dhambi zako. Naye Nuhu aliendelea kutoa kafara ya wanyama na kuendelea kukionya kizazi kile ya kwamba hakika haya mnayoyafanya, Bwana ataangamiza kizazi hiki na ataleta mvua na gharika.
Nuhu alikuwa akionya kwa muda wa miaka 120 watu wasimsikilize. Mpendwa, lakini pia katika fungu tulilosoma la Luka, Bwana wetu Yesu Kristo alisema pia dalili ambazo zitatangulia kuja kwake itakuwa ni kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu. Alisema itakuwa kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu. Hebu siku za Lutu, naam, kama ilivyokuwa siku za Lutu. Hebu ngoja tuangalie, kwani siku za Lutu kulikuwa na kitu gani? Katika Mwanzo sura ya 19, kitabu cha Mwanzo sura ya 19, hapa kinatolewa kisa katika siku za Lutu. Lutu aliishi katika miji ya Sodoma na Gomora. Na miji ya Sodoma na Gomora ilikuwa na sifa mbaya sana. Ilikuwa na sifa mbaya sana. Hebu ngoja tusome katika sura yake ya kwanza, Mwanzo 19 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, Bwana zangu, karibuni na wasii, muingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema, mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake. Akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Naam, malaika walitembelea katika miji ya Sodoma na Gomora. Katika miji hii kulikuwa na tabia mbaya ambayo ilizoeleka, nayo ilikuwa ni tabia ya lahana, tabia ambayo Mungu alishaikataza, tabia ya kuwa wanaume walikuwa wakioana kwa wanaume, wanawake walikuwa wakioana kwa wanawake. Ilikuwa ni tabia ya ushoga, tabia ya usagaji, tabia ambayo Mtume Paulo kwenye Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 5 mpaka wa 9 ameita tabia ya ufiraji. Wanawake na wanaume walikuwa hawa. Hebu ngoja tusome katika Mwanzo wa kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi sura ya kwanza na mstari wake wa 26. Biblia inasema hivi: hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Unaona mpendwa mtazamaji, kwamba katika kipindi hichi cha Lutu wanaume waligeukiana kwa wanaume, hawakufuata kama Mungu alivyoelekeza ya kwamba mwanaume atamuoa mwanamke, lakini wao walianza kuoana wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Lakini pia Warumi inatuambia kwamba hata wanawake nao waligeuza matumizi ya asili. Nini kinamaanisha hapa? Ni kwamba hata wanawake walikataa kuingiliwa, walianza kuingiliwa kinyume na maumbile, ambapo kwenye Wakorinto wa kwanza, hebu naoja tuisome na Wakorinto wa kwanza ili tunapozungumza tuitaje tu Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9, Biblia inasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala walevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Utaona katika kitabu hicho cha Wakorinto imeweka wazi kwamba jamii za watu hao hawataurithi ufalme wa Mungu. Imetaja waabudu sanamu, imetaja wazinzi, walawiti, imetajwa wafiraji, Kwa hiyo wanawake pia waligeukiana katika vitendo hivi vya ufilaji kama ilivyotajwa katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Na leo Biblia inatuambia moja ya dalili ambazo zitaonyesha ya kwamba mwana wa Adamu Yesu Kristo yu karibu kuja ulimwenguni ni kwamba dunia itakuwa katika hali ambayo ilikuwepo katika kipindi cha Nuhu na vipindi hivi vya Lutu. Ni vipindi vya kuvitafakari kwa makini sana na kulinganisha. Je, maisha ambayo tunaishi leo hatujafikia katika hali ambayo wenzetu wa kipindi hicho walikuwepo? Maisha ambayo walikuwa wanaishi katika kipindi cha Nuhu, je, leo si maisha ambayo tunaishi? Katika kipindi cha Nuhu watu hawakuamini, walikuwa ni watu wasioamini. Hebu fikiria, Nuhu anahubiri miaka 120 akiwaonya watu ya kwamba gharika itakuja, gharika itakuja, mvua itakuja. Lakini kumbuka mpendwa, kabla ya hapo dunia haikuwahi kunyeshewa na mvua. Dunia ilikuwa ikikuza mimea yake kwa njia ya unyevunyevu ambao ulikuwa ukitoka tu chini ya ardhi. Kwa hiyo ilikuwa ni tendo la imani sana la Lutu kuamini, la Nuhu kuamini ya kwamba mvua ingekuja ulimwenguni, lakini kizazi kile kiliendelea kusikiliza wanasayansi ambao waliwatafsiria ya kwamba hayo ni mabadiliko ya tabia ya nchi na kwamba msimsikilize Nuhu. Nuhu amechanganyikiwa tu, hakuna mvua ambayo itakuja. Kwa hiyo wanadamu waliendelea kukaza shingo zao kwenye uasi, waliendelea kunywa na kunywa, walikuwa wakinywa pombe. Ndio maana Biblia inasema walikuwa wakinywa na kula. Ilikuwa ni ulafi uliokithiri na ulevi ambao ulikithiri katika kizazi kile. Lakini pia walikuwa wakioa na kuolewa. Biblia haijawahi kuzuia swala la kuoa, lakini inapoweka hii ni ishara ni kwamba walikuwa wakioa kinyume na maelekezo ya Mungu. Wanaume walikuwa wakijitwalia wanawake bila mtaratibu, walikuwa wakitwaana twaana tu kama mbuzi na kuku wafanyavyo. Kwa hiyo ilikuwa ni kana kwamba Mungu amedharauliwa. Maelekezo ambayo Mungu aliyatoa kupitia neno lake kwa habari ya ndoa walipuuzia. Watu hawakufuata tena mashauri ya Mungu, bali walifuata tamaa zao wenyewe. Kwa hiyo ilikuwa ni ishara, lakini pia Biblia inasema itakuwa ni ishara ya kwamba mwana wa Adamu atakaribia kuja ulimwenguni. Je, mpendwa, jiulize kwamba maisha ambayo tunaishi leo hayaakisi maisha ambayo hali ilikuwepo katika kipindi cha Nuhu? Je, maisha ambayo wanadamu leo tunaishi hayaakisi maisha ambayo yalikuwepo kipindi cha Lutu? Jibu ni kwamba huenda hata tunakaribia kupita uzoefu ambao walikuwa nao. Kipindi kile watu hawakuwa wanaamini, lakini hata leo, hebu sikiliza leo. Sikiliza leo watu wanavyosema katika kitabu cha Petro wa pili, kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 3, Biblia inasema ya kwamba mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao, watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Mpendwa, katika siku za mwisho tunaambiwa watu watakuja wakidhihaki, wakisema Yesu ameahidi atakuja, ameahidi miaka na miaka, mababu zetu walihubiri kuna mwisho, kuna mwisho, lakini mbona haupo? Iko wapi ahadi ya kuja kwake? Watadhihaki sana hao wafanya dhihaka. Lakini Biblia inatuambia watasema hayo ni kwa sababu wanafuata tamaa zao wenyewe. Wataendelea kusema maana hufumba macho yao wasione neno hili. Kumbe tatizo lao wanafumba macho wasione neno gani? Ya kwamba Zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Hawasomi ya kwamba hata hii dunia iliumbwa kutoka kwenye maji. Maji yalipotenganishwa kwa neno la Mungu ndipo nchi na mbingu hizi zikapatikana. Lakini pia wataendelea kusema katika fungu lake la sita, wataendelea kudhihaki wakisema hivi: kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa kwa maji ikaangamia. Wanasahau ya kwamba ilitokea gharika pia, maana hata ushahidi unathibitisha uwepo wa milima na miamba, uchimbaji wa mafuta na makaa ya mawe ni uthibitisho ya kwamba kulikuwa na gharika. Marundiko ya miti na watu waliokufa kipindi kile, makaburi yaliyooza, ndipo tunapata hata mafuta. Milima, miti ambayo ilikuwa ni mikubwa na mijengo ilipokusanyana mahali ambapo palikuwa tambarare, sasa palikuwa milima. Huo ni ushahidi ya kwamba kulikuwa na gharika, lakini wafanyaziaka katika siku za mwisho watasema hayo ni uongo. Fungu la 7 Biblia inasema, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno hilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Anasema mbingu hizi Mungu hatavumilia kuona kwamba maovu yanakwenda juu. Mungu hatavumilia kuona ya kwamba hali ya wanadamu inazidi kuharibika. Mungu hatavumilia kuona jina lake ni linadharauliwa. Mungu hatakaa kimya kuona sheria zake leo watu wanazivunja. Amri ambazo ameziita ni takatifu, leo watu wanazikanyaga katika miguu yao. Sabato ambayo iliitwa ni agano la milele, leo wanadamu wanaitendea kwa kiburi. Leo watu hawaoni shida kufanya kazi siku ya Sabato. Tena wengine wanafanya anasa na dhambi na maisha ambayo hayapaswi katika siku ya takatifu ya Mungu. Mungu atakaa kimya kuendelea kumwangalia mwanadamu akiendelea kulichafua jina lake. Kumbuka wakati wanadamu walipokuwa wakijenga mnara wa Babeli, Biblia inatuambia kwanza kwamba katika Mwanzo sura ya 11, wakati watu walipokuwa wakifurahi ya kwamba tumefikia kilele, sasa tunywe na kula, tule na kunywa. Biblia inasema katika Mwanzo 11 sura ya fungu la 6 inasema, Bwana akasema tazama. Fungu la 5, Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga mwanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudiwa kulifanya. Kumbuka Biblia inasema katika wanadamu wanavyozidi kuunganisha nguvu kufanya uasi, serikali za ulimwengu zinavyozidi kuungana kuvunja sheria za Mungu, wanavyozidi kuungana kujifanyia mji. Mpendwa, unaweza ukajiuliza ni mji gani? Katika kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo kinatuambia ni mji gani ambao leo wanadamu wanaujenga. Katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 14 na mstari wa 8, Biblia inasema hivi: kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndiyo uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Kumbe hata leo wanadamu, mataifa ya ulimwengu yanajifanyia mji wa Babeli. Na mpendwa, unaweza ukajiuliza mji huo wa Babeli ni mji gani? Mahali fulani pia katika kitabu cha Ufunuo zinatajwa sifa za mji wa Babeli. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 17 Biblia inasema hivi: huo mji wa Babeli, anasema fungu la 18, Ngoja tusome mstari wa 17, mstari wa kwanza anasema, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njooni huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake. Kumbuka katika fungu la 8 Ufunuo 14 tumesoma ya kwamba mji huu wa Babeli ndiyo uliowanywesha mataifa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Lakini katika sura ya 17 mji huu wa Babeli unatajwa kama ni mwanamke kahaba, mwanamke kahaba ambaye pia anatajwa ya kwamba anazini na wafalme wa nchi. Anasema tena si wafalme wa nchi, na wakao katika nchi wanalevya kwa mvinyo wa uasherati wake. Kwa nini Biblia inataja kama ni mwanamke? Hebu tuone katika kitabu cha Waefeso sura ya 5. Kitabu cha Waefeso sura ya 5, Biblia inatudokeza neno fulani. Waefeso sura ya 5 mstari wa 25, Biblia inasema, enyi wake wapendeni, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Biblia inalinganisha mwanamke kama ishara ya kanisa, mpendwa. Kwa hiyo Biblia inapotaja huyu mwanamke kahaba, ni kwa sababu gani mwanamke kahaba? Hebu tuone mwanamke kahaba ana sifa gani katika kitabu cha Yeremia 3 mstari wa 20. Biblia inatudokeza habari za kahaba huyu. Kahaba ana sifa gani? Yeremia 3 mstari wa 20, Biblia inasema, hakika kama vile mke amwachavo mumewe kwa hiana, ndivyo ndivyo nitenda mimi kwa hiana, ee nyumba ya Israeli, asema Bwana. Kumbe kahaba ni mwanamke ambaye anamuacha mume wake kwa hiana pasipo makubaliano ya kuachana, anavunja viapo vya ndoa. Kumbe kanisa na Kristo linawekwa katika mfano wa mume na mke. Kumbe kwa nini nimesema maneno haya? Tunaporejea katika kipindi cha Lutu, kipindi cha Lutu mpendwa, watu walikuwa wakioana wanaume kwa wanaume. Nakumbuka ishara katika ndoa ni ishara ya muungano wa kanisa na Kristo. Kama wanaume wakivunja usahihi wa ndoa, ni kwamba wanaharibu tafsiri sahihi ya kanisa na uhusiano wa kanisa na Kristo. Mwanamke huyu kahaba ambaye ametajwa ni mji wa Babeli ndiye anayewanywesha. Ametajwa katika sifa hizi ili tumfahamu ni nani huyu. Fungu la 18 Ufunuo 17 inasema, na yule mwanamke uliyemwona huyo ambaye ni kahaba ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Biblia inasema huyu mwanamke kahaba ni mji wa Babeli ambao unakuwa na mamlaka, unakuwa na uhusiano na wafalme wa dunia, unakuwa na ufalme, unakuwa na mamlaka juu ya falme zote za ulimwengu. Mpendwa, unapofuata tafsiri sahihi za neno hili, hautapata mji mwingine yoyote isipokuwa ni utawala mmoja tu katika ulimwengu huu. Ni kanisa moja tu ambalo katika ulimwengu huu linakidhi vigezo hivi vilivyotajwa katika kitabu hichi cha Ufunuo sura ya 7. Nalo ni kanisa pekee ambalo linafuatwa na mamlaka ya upapa. Mpendwa, mamlaka ya papa nimetaja tu moja kwa moja, lakini kwa kadiri Mungu atakavyotujalia tutajifunza masomo mengi huko siku zijazo. Mamlaka hii ya papa ambayo ndiyo muasisi wa kanisa Katoliki ndiye anayetajwa kama ni mwanamke kahaba ambaye anazini na wafalme wa nchi. Anazini naye kwa namna gani? Biblia inaposema habari ya zinaa, si kwamba anazini nao kimwili, lakini ni ile hali ya kupatana nao, ni ile hali ya kukubaliana na sera zake, ni ile hali ambayo Mamlaka hii ya kitawala ya Kiroma na mamlaka ya Papa ambayo inawakilishwa na mwanamke kahaba, mji ule wa Babeli ndiyo ambao una mamlaka juu ya falme za dunia. Hebu mpendwa, jiulize tu, kwa nini huyu mtawala, kwa nini askofu mkuu wa kanisa Katoliki Papa awe na mamlaka juu ya maraisi? Kwa nini vikao vinavyohusisha mataifa tu ya serikali, kwa mfano vikao vinavyoitwa COP, Conference of Parties, ambacho kilikaa COP 1 mpaka hii ya juzi ya Dubai ya COP 28. Kwa nini yeye ndiye anahusishwa kama ni kiongozi mkuu? Ndiyo maana Biblia inasema amefanya uzinzi na mataifa ya dunia. Katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wake wa 319 Biblia inasema aya ile ya 3, mwanamke Babeli wa Ufunuo 17 anaelezwa kama amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojaa machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nabii anasema, nilimwona mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Babeli pia inaelezwa kuwa ule mji mkuu unaotawala juu ya wafalme wa dunia, mamlaka ambayo kwa karne nyingi sana ilidumisha utawala wa kidikteta juu ya watawala mataifa ya Kikristo ni Rumi. Mpendwa, ni Rumi. Rangi ya zambarau na nyekundu, dhahabu na kito cha thamani na lulu vinaonyesha picha ya wazi ya utukufu, na kito cha thamani na lulu vinaonyesha picha ya wazi ya utukufu na zaidi ya fahari ya kifalme iliyojifanyia kwa kiburi na majivuno ya askofu wa jimbo la Roma, na hakuna utawala mwingine wowote unaoweza kuelezwa kwa usahihi hivyo. Kulewa kwa damu ya watakatifu inatajwa ya kwamba Biblia, roho ya unabii, vitabu hivi vya mjumbe wa Mungu vinatuambia hakuna utawala mwingine duniani ambao unaweza kuwa na vigezo vilivyotajwa katika Ufunuo 17 isipokuwa ni utawala mmoja tu, utawala wa kipapa, utawala wa huyu askofu mkuu wa Roma ambaye ana watu wanamuita Baba Mtakatifu, watu wanamuita Papa, ndiye ambaye anatajwa katika Ufunuo sura ya 17. Sasa kwa nini ambapo una muungano wao ni mbaya, ambapo wanapoungana na serikali za dunia? Hebu turudi tu, usisahau katika kitabu tulichosoma katika sura ile ya 17 mstari wa 26 katika kitabu cha Luka 17 tumeonyeshwa ya kwamba hali ambayo itaonesha ni dalili za Yesu kuja ulimwenguni, dunia itakuwa kama siku za Lutu. Mpendwa, katika siku za Lutu watu walikuwa wakifanya zinaa, watu walikuwa wakifanya uzinzi, watu walikuwa wakifanya ulawiti na ushoga, vitendo ambavyo katika ulimwengu wetu leo vinaongezeka kwa kasi sana. Naam, katika mwaka ule wa 2015 taifa la Marekani lilipitisha katika mabunge yake na serikali ya kwamba ni halali kwa watu wa jinsia moja kuoana. Ndipo ambapo iliweka alama ya kwamba ulimwengu sasa unakwenda kuanguka. Naam, kama ni mfuatiliaji mpendwa, hivi juzi tu siku ya Jumatatu, askofu huyu wa jimbo Katoliki la Roma alitoa tamko la kwamba sasa ni ruksa kwa wale ambao ni mapadri na makasisi kubariki watu wa jinsia moja. Hebu fikiria ni kufuru ya namna gani kwa mwanadamu kuvunja kile ambacho Mungu alikijenga. Mpendwa, hizi ni dalili za kwamba mwisho u karibu, dalili za kwamba ulimwengu huu unakwenda kufutiliwa mbali, dalili za kwamba Yesu anakuja ulimwenguni. Ni dalili ya kwamba ulimwengu sasa Hautakwenda kuendelea kusimama. Naam, kitabu cha Isaya sura ya 24. Kitabu cha Isaya sura ya 24, Biblia inatudokeza maneno haya kuhusiana na kuanguka kwa ulimwengu. Kitabu cha Isaya 24 mstari wake wa 3, Biblia inasema dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hili. Kwa sababu gani itaharibiwa? Fungu la 5, dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Hebu fikiria wanadamu wanavyoziasi sheria za Mungu. Biblia inatuambia ya kwamba hii dunia itafanywa tupu kabisa, maana ndivyo alivyonena Mungu, na hakuna kitakachozuia mkono wake kuiharibu, kwa sababu wanadamu wameziasi sheria. Amri za Mungu leo watu hawataki kuzitunza. Amri ambazo ni takatifu watu hawazitaki, wameibadili amri. Hebu fikiria katika kitabu cha Kutoka sura ya 20, utasoma kwa muda wako amri 10 za Mungu ambazo Mungu alizitoa kwa mkono wa Musa katika mlima wa Sinai. Lakini mwanadamu ambaye alikuja ulimwenguni akabadili amri za Mungu, amri ambayo ilikataza ibada ya sanamu iliondolewa katika kitabu hiki cha Katekisimu ya Roma ambayo tumesoma inaongozwa na mfalme huyu, askofu wa jimbo Katoliki anayeitwa Papa. Aliongoza kubadili amri za Mungu, aliongoza kubadili, kulivunja agano la milele. Biblia inaposema agano la milele, tutasoma katika kitabu cha Kutoka 31 na mstari wa 16. Biblia inasema watu wataishika Sabato kwamba ni agano la milele katika vizazi vyote. Wanadamu wanapoendelea kukataa madai ya amri ya 4 inayotuagiza kuitakasa na kuitunza siku ya Sabato, ndipo kizazi hiki, ulimwengu huu utafanywa tupu kabisa, maana ni Bwana aliyenena. Hebu tusome katika fungu lake la 6 katika kitabu hiko hiko cha Isaya 24. Ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa wana hatia. Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu. Biblia inatoa hata matokeo ambayo yatakuwa katika siku hizo za mwisho. Wengi wataangamizwa kwa sababu ya kukataa sheria ya Mungu, wengi wataangamizwa kwa sababu ya kukataa maelekezo ya Mungu, wengi wataangamizwa. Je, mpendwa, utasalimika? Je, upo katika wale ambao wanaendelea kuasi sheria za Mungu? Je, uko katika miongoni mwa wale ambao wanaendelea kutunza amri iliyobadilishwa? Je, uko katika miongoni mwa wale wanaoendelea kulivunja agano la milele, Sabato ya Mungu ya kweli ya Jumamosi? Au uko unaendelea kujenga amri ya shetani ya kuabudu Jumapili na Ijumaa? Mpendwa, tafakari, unapofanya hivyo utakwenda kuangamizwa. Mpendwa, hakuna Mungu alichosema si muongo. Watu wanajenga majengo makubwa, wanadhani watajificha, malumalu wanadhani watajificha. Hebu sikiliza katika kitabu kinachoitwa Nuru kwa Kanisa ama Kutayarisha Njia, sehemu ya kwanza, katika sura yake inasema wakati wa mwisho, ukurasa wa 40 aya yake ya pili inasema, nimeamuriwa kuwa saa ya Bwana ifikapo, ikiwa hakuna mabadiliko yaliyofanyika katika mioyo yenye kiburi na majivuno na ya wenye kutaka makuu, watu wataona kuwa mkono ule ambao ulikuwa na nguvu kuokoa utakuwa wenye nguvu kuangamiza. Hakuna nguvu duniani iwezayo kuuzuia mkono wa Mungu. Hakuna nguvu duniani inayoweza kuzuia mkono wa Mungu usiangamize wanaoendelea kuziasi sheria zake. Hakuna mkono utakaoweza kuzuia mkono wa Mungu kutoangamiza wale wanaotunza amri ambayo imebadilishwa. Hakuna nguvu itakayoweza kuzuia mkono wa Mungu kutoangamiza wale wanaoendelea kuinajisi sabato yake. Hebu sikiliza anavyoendelea kusema, Wala hakuna vifaa viwezavyo kutumiwa katika kujenga majengo ambayo vitayalinda yasiharibiwe saa ya Mungu iliyowekwa ifikapo kuwapatiliza watu uasi wao juu ya sheria yake na kujitakia makuu. Si wengi hata miongoni mwa wataalamu na wakuu wa nchi wanaofahamu asili ya hali iliyoko sasa miongoni mwa jamii za watu. Unajua, hata marais wengi hawaelewi nini kinaendelea. Wanakubali tu sera za papa, wanakubali anapoambia fanyeni hivi, wadungeni sumu raia wenu, wanawadunga sumu, wadungeni, wapitisheni sheria za lazima, wanapitisha, wafanyieni hivi, pitisheni ushoga ili kuleta amani, wanapitisha, wanafanya kila kitu. Kumbe kwa kufanya hivyo ndivyo wanaendelea kuharibu mambo. Unayekuwa karibu na mafalme wa nchi, wewe ambaye upo karibu na viongozi, waambie ukweli wa mambo. Waadventista wa Sabato ambao tumekabidhiwa ukweli huu wa thamani, tunapowaalika viongozi wa nchi, marais, mawaziri, tusiwaalike ili kuomba michango ya kujenga majengo makubwa. Viongozi wamekuwa wakifanya kama mambo ya kipumbavu ya aina hii. Wamekuwa wakiwaalika viongozi kwa ajili ya kuhamasisha michango na kuomba simenti kwa ajili ya kujengea majengo. Sikia kinachoenda kufanyika. Anaendelea kusema ya kwamba wale wanaotawala serikalini hawawezi kutatua tatizo la kuharibika kwa tabia za watu, umaskini, ufukara na kuongezeka kwa uhalifu wa sheria. Hawawezi maraisi kutatua hili. Hili ni tatizo ambalo litatatuliwa kama watu watarejea kwenye msingi wa maadili, amri 10 za Mungu. Mpendwa, amri 10 za Mungu ni msingi wa maadili. Watu tukitoka nje ya zile amri tutapotoka. Na Yesu alisema katika moja ya dalili ambazo zitaonyesha ni ishara ya kuja kwake ni kuporomoka kwa maadili kwa kiwango kikubwa sana. Je, leo hatuoni? Leo vijana wanazaa watoto hawana waume. Leo vijana wanatelekeza wake. Leo vijana wanajifanya ni wajanja, wanahesabu wanawake. Leo ametongoza huyu, amelala naye, leo analala na huyu, kesho analala na huyu, na anaona kwamba ni sifa. Lakini kijana, sikiliza nikuambie, kama hautatubu dhambi hiyo utakwenda kuangamizwa, na hakuna nguvu katika ulimwengu huu itakayoweza kuzuia mkono wa Mungu. Leo watu wanaona ni sifa kufanya dhambi. Leo watu wanajali anasa katika, wanajali sikukuu, birthday, wanajali sikukuu kwenda kuogelea, wanajali sikukuu kwenda kujirusha, kunywa pombe na vinywaji vya anasa, soda. Leo watu wanajali mambo hayo, lakini mpendwa, nataka nikuambia kwamba hakuna nguvu ulimwenguni itakayozuia mkono wa Mungu kukuangamiza katika uasi huo. Kama utageuka na kutubu dhambi hiyo, hakika utaangamizwa. Kitabu hiki kinaendelea kusema ya kwamba wanasumbuka bure kuweka sheria za kutenda kazi za biashara kwa njia ya salama zaidi. Wanasumbuka bure kuweka sheria. Leo mataifa yanahangaika kuunda sheria za kuzuia biashara zifanyike hivi. Wanasumbuka bure. Suluhisho ni nini? Kitabu kinaendelea kusema kama wangeyatii mafundisho ya neno la Mungu wangepata jawabu la malumbo yanayowatatiza. Kumbe suluhisho la matatizo ya maadili, suluhisho ya matatizo yanayokabili dunia leo ni kurudi katika msingi wa maadili, amri 10. Mpendwa, leo watu amri 10 wanazikataa, wengine wanakubali, lakini Sabato, agano la milele, wanaikataa. Na mpendwa, kama ni wewe ni miongoni ambao unaikataa amri ya Sabato, hebu sikiliza ahadi ya Mungu kwa wale watakaoikataa amri ya Sabato. Kitabu cha Kutoka 31 mstari wa 15, Biblia inasema kazi itafanywa siku 6, lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato, hakika yake atauawa. Mpendwa, kama utaendelea kufanya kazi zako siku ya Sabato utauawa, na haimaanishi ya kwamba utakufa muda huo huo. Sikia tu tafsiri ingine inatuonyesha utakufa tu katika mazingira haya. Timotheo, waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 5 mstari wa 6, Biblia inasema, bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Mpendwa, unapoendelea kufanya kazi siku ya Sabato ni ishara ya kwamba unaonyesha umekufa. Ikiwa unaendelea kuonywa kitu fulani acha, lakini unaendelea kufanya, ni ishara ya kwamba umekufa kiroho. Leo kubali, mkubali Yesu, kubali kupokea neema ya Yesu ambayo itaweza kuuisha maisha yako na kukufanya utembee katika uzima ndani ya Kristo Yesu. Ulimwengu huu unakwenda kuanguka, ulimwengu huu unawayawaya, ulimwengu huu utafanywa tupu kabisa, utaharibiwa. Isaya 24, kitabu ambacho tulikuwa tukiendelea kusoma, fungu lile la 19 inasema, fungu la 17, fungu lile la 19 inasema, dunia kuvunjika imevunjika sana, dunia kupasuka inapasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Mpendwa, dunia inawayawaya, dunia matukio ya kutisha, vita, njaa, mafuriko, matetemeko leo yanazidi kutokea ulimwenguni. Watu hawajiulizi ni kitu gani. Kasome Mathayo 24 na uitafakari kwa kina. Hizi ni dalili za kwamba Kristo yu mlangoni. Mpendwa, amua leo kuachana na dhambi, amua leo kuachana na uvunjaji wa Sabato, amua leo kuachana na kufuatana na huyu mamlaka ya Papa inayohalalisha ushoga. Wewe ambaye ni Mkatoliki, haimaanishi ya kwamba ukweli huu ya kwamba tunawachukia Wakatoliki. Biblia inasema maneno haya katika kitabu cha Ufunuo 3 mstari ule wa 19. Ufunuo 3 mstari wa 19, Biblia inasema maneno haya. Anasema, wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Haya ni maonyo ya Mungu, ni upendo wa Mungu. Usianze kusema mnatuhukumu. Ukweli sio hukumu. Mungu anatuma maonyo ili watu tufanye bidii na kutubu. Unapoendelea kufanya kiburi na kubishana na wajumbe wa Mungu, utakuja kulia siku moja umefungiwa nje ya mlango. Mpendwa, kama ilivyokuwa siku za Nuhu na Lutu, ndivyo itakavyokuwa siku zake za kuja kwa mwana wa Adamu. Na hakika tupo ukingoni kabisa wa kufunga kwa historia ya ulimwengu. Je, utaendelea kuungana na mamlaka zinazoasi? Je, utaendelea kutumainia matamko ya serikali za ulimwengu ambazo hawaelewi nini kinaenda kutokea na adhabu yao itakuwa ni kubwa? Kitabu cha Isaya 24 fungu la 21 anasema, tena itakuwa katika siku hiyo Bwana ataliadhibu jeshi la mahali palipo juu katika mahali palipo juu, na wafalme wa dunia katika dunia. Bwana ataadhibu maraisi wanaoendelea kufanya miungano miovu na mamlaka ya Roma, wanaoendelea kufanya miungano miovu na mtawala wa Papa, wanaoendelea kukubali sheria hizi kupitishwa katika makanisa yao, wanaoendelea kukubali sheria za mabadiliko ya tabia nchi ambazo zitaenda kuinua ibada ya kuabudu mazingira, ibada ya kuabudu Jumapili ya mazingira kama suluhisho la matatizo ya mazingira, ambayo ndiyo itakuwa ya chapa ya mnyama mpendwa. Kwa hiyo vuguvugu hili ni si la kulipigia chapuo, ni la kulikimbia. Lina siri kubwa nyuma yake. Biblia inasema, nao watakusanywa pamoja kama vile wakusanyavyo wafungwa katika shimo, nao watafungwa katika gereza, na baada ya muda ya siku nyingi wataajiriwa.
Inapotajwa atafungwa, Biblia inasema Yesu anapokuja ulimwenguni dunia itakuwa ukiwa ndani ya miaka 1000, watakatifu wakiwa mbinguni wamestarehe, huku wale waliolikataa agano la Mungu, waliokataa sheria za Mungu, waliokataa sabato ya Mungu watakuwa mizoga juu ya nchi, wakisalia na wafalme walioufanya uzinzi na mwanamke kahaba, watabaki kwa miaka 1000 wakiwa wana msaada. Na Biblia inasema watajiliwa baada ya siku nyingi, itakuwa ni miaka 1000. Mpendwa, utasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 20. Baada ya watakapojiliwa itakuwa ni kwa ajili ya kuhukumiwa adhabu ya kuchomwa moto. Fungu lake la 23 Isaya 24, ndipo mwezi utatayari na jua litaona haya, kwa kuwa Bwana wa majeshi atatawala katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu mbele ya wazee wake na utukufu. Biblia inasema waovu watakapobaki miaka 1000 duniani, jua litawaka, nyota zitawaka, mwezi hautawaka. Hebu tafakari, ni giza kiasi gani hilo! Mtakatifu watakuwa wakifurahi na Mungu mbinguni. Mungu atatawala katika mlima Sayuni. Si mlima gani huo Sayuni? Hilo ni kanisa la Mungu, kanisa la wanaotunza amri za Mungu, sio dhehebu. Kumbuka, kanisa sio dhehebu. Wengi wanajidai sisi ni dhehebu la Wasabato. Hata Wasabato tutazidi kuona uasi wa mafundisho mengi ambayo dhehebu ili dhehebu la Wasabato limeyapokea. Kanisa la Mungu ni wale watu wanaotunza amri za Mungu na imani ya Yesu. Haijalishi wako wawili wao watatu, popote watakapokuwa, mapangoni, milimani, juu ya mti, hilo ndilo kanisa lake. Na Mungu atakuja kuwakusanya na kuwapeleka mbinguni wakaishi kwa amani. Je, mpendwa, nawe unatamani kufanya hivyo? Je, unatamani kuishi siku moja na Yesu mbinguni? Anza kutunza maelekezo ya Mungu. Kama ni furaha yako, hebu pata nafasi, pige magoti tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Baba mtakatifu, asante kwa neno hili, tafakari fupi ya jioni ya leo. Umetubariki ya kwamba kumbe dalili hizi ni za mwisho kabisa. Kumbe mlango wa rehema upo karibu kufungwa. Baba, tusaidie tusije tukafungiwa nje tukiwa hatuna vazi. Msaidie mtazamaji, msaidie msikilizaji anayesikia kwa moyo wa ukunjufu, akafanye maamuzi ya kufuata ukweli kabla hajachelewa. Msaidie Baba akaishi kwa kufuata maelekezo yako. Msaidie vizuizi ambavyo atakumbana navyo, piganie Baba, kwa maana muda umebaki mchache tu. Mwokozi wetu atakuja kutuchukua kwenda kufurahi naye, kuishi naye katika makao ya amani mbinguni. Jina lako lihimidiwe siku zote, kwa wewe ndiye ustahilie heshima na sifa, nasi tutakupatia ibada wewe na si miungu mingine, miungu ya kibinadamu ambayo haistahili. Sante Baba kwa neno hili, tunaomba tubariki sote na kututakasa, kwa tumeomba kwa imani kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Bwana akubariki mpendwa.